Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Msanii wa kizazi kipya tokea bara la Afrika, lakini pia msanii wa kizazi kipya kutokea nchini Tanzania anayefahamika kwa majina ya Nasib Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz ameendelea kuwa msanii pekee ambaye anafanya vizuri zaidi kwa namna ambavyo mtandao wa moja kati ya magazeti makubwa zaidi kutokea nchini Kenya ambavyo umeweza kuripoti. Unaambiwa Diamond Platnumz ndo msanii pekee ambaye amefanikiwa kuweza kufikisha views zaidi ya milioni 900 ambao wameweza kutazama video zake karibia kwenye kila platform, lakini hii ni ile ambayo imejitokeza tu kwenye moja kati ya platform ambazo anazitumia, platform ya mtandao wa YouTube. Kwa mujibu wa kile ambacho wao walikiandika, waliandika kwa lugha ya Kiingereza ambayo ilikuwa inasomeka kwa namna ifuatayo: Diamond Platnumz becomes the first African artist to hit 900 million views on YouTube. Na hivyo ndivyo ambavyo wao walikuwa wameandika, wakimaanisha kwamba Diamond Platnumz amekuwa Mwafrika wa kwanza, yani msanii wa Kiafrika wa kwanza kuweza kufikisha views wapatao milioni 900 kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa YouTube. Sasa unapoambiwa ndo msanii wa kwanza Afrika, tambua kwamba hakuna msanii yoyote yule barani Afrika ambaye amefanikiwa kuweza kuiweka hii rekodi kwenye ulimwengu wa mziki nchi zote za bara la Afrika. Of course pia Diamond Platnumz ameweza kupata airtime ya kuweza kuliongelea hili mara baada ya kuweza kuichukua picha ambayo mnaiona akaweka kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na kisha akawa amesema naye pia kwa namna yake ile ambayo alikuwa amepanga, akasema "Always I'm grateful and a new hit is on the way", akimaanisha kwamba siku zote mimi nitabaki kuwashukuru na niwaahidi ya kwamba kuna mziki mwingine ambao utakuja muda sio mrefu. Ni ujumbe ambao alikuwa ameuachia kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na HAS_BILLION ikanibidi niweze kuwasogezea nyie ambao mmekuwa mkitune in kupitia hapa HBTV. Endelea kutune in 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.